Alright, welcome again to another tutorial of the topic complex numbers. So in this tutorial we are going to continue with the applications of De Moivre's theorem, and we are going to study the nth root of a complex number. Yes. So if tulisema kwamba if n is a 1 over m, De Moivre's theorem inakuwa kama hivi kwamba cos of theta plus I sin of theta all of it power 1 over m ni sawasawa na cos, so hii ni theta plus 2 pi k over m jumlisha I sin ya theta plus 2 pi k over m, where k is equal to 0, 1, 2 na kadhalika. So let's use here De Moivre's theorem to solve some questions. Yeah, so hii ni example 1, solve the equation z power 4 sawa negative 16. Kwa hiyo ni z power 4 ni sawa na negative 16. So hii ni sawa na mtu aseme z power 4 ni sawa na 16 times negative 1. Yeah, so hii ni sawa na mtu aseme z power 4 ni sawa na 16 times negative 1 plus 0i. So why am I doing this? I want to use De Moivre's theorem. Si ndio? Sitaki kusolve swali kawaida. Nataka nitumie hii hapa De Moivre's theorem. Yeah, so hii negative 1 plus 0i, hii ni complex number. I'm going to write this in a polar form. So write this in a polar form ni r cos theta jumlisha I sin theta. Yeah, so theta is the argument, r is the modulus. Kwa hiyo r ni negative 1 squared plus 0 squared kama hivyo. Kwa hiyo hii itakuwa ni 1, si ndio? Alafu theta ni argument, kwa hiyo ni tan inverse ya 0 over negative 1. Kwa hiyo hii hata ukichora kwenye nani, by the way, hii ukichora negative 1, okay, negative 1 ipo kwenye real axis hapa si ndio? Alafu negative 1, 0 ni hapa. So ukichukua the angle from our point aka our complex number to the positive real axis, you can see ni ngapi bila hata kufanya hii tan inverse, lakini hata ukifanya hii you can see ni 180 degrees au pi radians. So hii sasa ni z power 4 is equal to 16. So 16, yeah, 16 ndio times, so our r is 1. Kwa hiyo hii ni 1 times cos ya pi, si ndo argument yetu tumeipata hapa jumlisha I sin ya nini ya pi. So 1 times huyu ni huyu, kwa hiyo hamna tena kuandika 1 hapa, so tutasema ni 16 cos pi jumlisha I sin pi. So you can see cos ya 180 ni negative 1 hii na sin ya 180 ni 0. So what we have now here, we have seen that z power 4 ni sawa na 16. So hii ni cos ya pi jumlisha I sin ya pi kama hivyo. Yeah, so z power 4, so power 4 tena, z kama z itakuwa ni sawa na, kwa sababu okay, au niseme hivi, niseme fanya power 1 over 4 both sides. Fanya power 1 over 4 huku na huku 16 cos ya pi jumlisha I sin ya pi. So hii yote power 1 over 4. Yeah, so you can see 4 na 4 na kufa, inabaki tu z. So hii itakuwa ni 16 power 1 over 4. So hii ni times cos ya pi jumlisha I sin ya pi, all of this power 1 over 4 kama hivyo. Kwa hiyo Yeah, 16 power 1 over 4 na huyu hapa cos ya pi plus I sin pi power 1 over 4. So 16 power 1 over 4, kwa sababu 16 yenyewe by the way ni sawa na 2 power 4. Kwa 16 power 1 over 4 ni 2, si ndio? Okay, now hapa sasa cos ya pi jumlisha I sin of pi power 1 over 4, ndo tutatumia hii formula hii huku sasa power 1 over m inakuwa ni cos ya theta plus 2 pi k over m na I sin ya theta plus 2 pi k over m. So ndo our m ni 4, si ndio? Kwa hiyo hii itakuwa ni cos ya theta, theta yetu ni pi jumlisha 2 pi k over 4 plus I hii ni sin ya theta plus 2 pi k over 4 kama hivyo. Yes. So where k itakuwa ni sawa na nini? 0, 1, 2 na 3. So nachagua hizi nne kwa sababu tunatafuta the fourth root. So the fourth root of anything inakuwa na majibu manne, si ndio? Kwa hiyo na mimi nimechagua value za k ngapi? 4. Okay. So hapa inabaki mbili hapa. So tunabaki na z sasa na 2 brackets, this is cos, this is pi plus 2 pi k over 4, alafu jumlisha I, this is sin, this is pi plus 2 pi k over 4 kama hivyo. Yes. So now for k equals to 0, kwa sababu tulisema k sasa na 0, si ndio? Tusema k sasa na 0, 1, 2 na 3. So tuanze na 0. Z itakuwa sasa na 2. So kwenye k hapa nikiweka 0 itakuwa pi plus 0 over 4 ambayo itakuwa ni cos pi. Jumlisha nikiweka hapa 0 tena itakuwa ni pi, sio pi bwana, samani, itakuwa ni cos ya pi over 4. Yes. Alafu hapa itakuwa ni I sin ya pi over 4 kama hivyo ya. So kwenye k nikiweka 0 kwa sababu itakuwa pi plus 0 over 4. Pi plus 0 ni pi, pi over 4. Yeah. So cos now ya pi over 4 ukitumia calculator yako itakuwa sawa na nini? Pi over 4 by the way ni 45 degrees. Kwa hiyo hii itakuwa ni 2 cos ya pi over 4 ni the square root of 2 over 2 jumlisha I sin ya 45 pia ni the square root of 2 over nini? Over 2. So ingiza nao hiyo 2 ndani, you see z itakuwa ni the square root of 2 plus I the square root of 2. So this is our first root, The first answer for z. Now for k is equal to 1, z itakuwa sawa na 2 ipo nje kama kawa. So nikiweka hapa kwenye k nikiweka 1, 2 pi plus pi ni cos ya nini? Ya 3 pi over 4 jumlisha I sin ya nini? Ya 3 pi over 4 kama hivyo. Yes. So kwa sababu 2 pi times 1 itakuwa 2 pi plus pi ni 3 pi. Yes, so hii itakuwa ni 2 mabano cos ya 3 pi over 4. Cos ya 3 pi over 4 ni negative the square root of 2 over 2. Negative the square root of 2 over 2 jumlisha sin ya 3 pi over 4 ni I positive the square root of 2 over 2 kama hivyo. Yeah. So nikiingiza ndani, so this is the first answer for z. The second answer for z itakuwa ni negative 2 square root plus the square root of 2 I. So hiyo ni the second value for z.
So now the third value for z manake ni k equals to 2. So for k equals to 2, z itakuwa sasa na 2 kama kawaida iko nje. So ile ni cos pi plus 2 pi k, 2 pi k for k equals 2 inakuwa 4 pi, jumlisha pi ni 5 pi, usahau chini tuna over 4. Yes, jumlisha I sin ya 5 pi over 4. So itakuwa ni 2 times cos ya 5 pi over 4 ni sawa na negative, hii ni negative the square root of 2 over 2, na hii hapa ni negative I the square root of 2 over 2. Yes. Okay, so kiingiza 2 ndani, the third root sasa itakuwa ni negative 2 minus I the square root of hivyo, si ndio? So I mean cos ya 5 pi over 4 ni radical 2 over 2 negative, na sin ya 5 pi over 4 ni radical 2 over 2 negative. So ukizidisha na 2, this is the third root. Now for k is equal to 3, the fourth root, z itakuwa sasa na 2. Kwa hiyo ile ilikuwa ni cos ya pi plus 2 pi k. K ni 3, 6 pi plus pi itakuwa ni 7 pi over 4 jumlisha I, hii ni sin ya 7 pi over 4 hivyo. Yeah, so itakuwa ni 2 cos ya 7 pi over 4 ni sawa na the square root of 2 over 2, na sin ya 7 pi over 4 ni sawa na negative the square root of 2 over 2 i. Yeah, so ingiza hiyo 2 ndani, z4 itakuwa sasa na the square root of 2 minus I the square root of 2. Yeah, so these are the answers. So the value for z kwenye swali letu, hii ndio ilikuwa swali letu. Majibu ya z yako manne. Ya kwanza ni the square root of 2 plus the square root of 2i. Ndio hii hapa tulipata for k equals to 0. La pili hii ni z1. The second answer, okay, ni negative the square root of 2 plus the square root of 2i. The third answer hii tulipata for k equals to 1. Tulipata for k equals to 1, yeah. For k equals to 2 tukapata ni negative the square root of 2 minus the square root of 2i. Alafu mwisho kabisa tukapata ni positive the square root of 2 minus the square root of 2 nini? I. Yes, kwa hiyo ndo majibu yetu yako manne. So hata ukifanya kwa calculator yako moja wapo ile jibu ukipiga power 4 itakuja negative 16. Ukifanya hizi 1 power 4 utapata negative 16, z2 power 4 utapata negative 16, z3 power 4 utapata negative 16 na hizi 4 power 4 utapata negative 16. So ukitafuta the fourth root of negative 16 majibu ndo haya. Yes, so this was example 1. Let's see example 2. Yeah, example 2 ndo hii inasema ni z cube sasa na negative 8. So insana useme z cube sasa negative 8. Hii ni no, tuseme positive 8. Positive 8. So tuseme negative 1 plus 0i. Yes. So hii ukigeuza into polar form, hii negative 1 plus 0i inakuwa ni cos pi. Tushafanya kwenye ile example 1 kwa mnaja kurudia tena. So you just find the argument and the modulus. So hii ipo in Cartesian form, hii iko in polar form. So hauwezi ukatumia De Moivre's theorem kama ipo kwenye Cartesian form. Kwa lazima uweke kwenye polar form. So z now is going to be equal to 8 per 1 over 3, na huyu ni cos pi jumlisha I sin pi per 1 over 3. So now here ndo tunatumia nini? Tunatumia De Moivre's theorem. Kwa hiyo itakuwa ni cos, hii itakuwa ni pi plus 2 pi k over m. M yetu ni 3 sasa. Yeah. Alafu jumlisha I sin ya pi plus 2 pi k over 3. Kama hivyo. So you can see that M ndo hii ndo tumetumia hii. Yes, kama hivyo. So now for k itakuwa sasa na, so we're gonna have 0, 1 na 2, only 3 kwa sababu hii ni the third root, si ndio? Kwa hiyo majibu yatakuwa matatu. So tuanze na for k equals to 0. By the way, 8 power 1 over 3 ni 2. Kwa hiyo z for k equals to 0, for k equals to 0, z itakuwa sasa 8 power 1 over 3, 8 power 1 over 3 ni 2. Alafu pale itakuwa ni mabano cos ya ngapi? Pi over 3, ukiweka k 0 kwa sababu 2 pi k ni 0, 0 plus pi over 3, si ndio? Jumsha I sin nini? Pi over 3. So now you use your calculator. Cos ya pi over 3 ni sawa na half. Pi over 3 by the way ni 60. Kwa hiyo cos ya pi over 3 ni half jumlisha I sin ya pi over 3, sin of 60 ni the square root of 3 over 2. Hizi ni special angle. So we get z, the first z ni kiingiza hiyo 2 ndani ni 1 plus I radical 3. This is the first answer for k equals to 0. For k now equals to 1, z ni 2, so ni 2 pi plus pi, kwa hiyo itakuwa ni cos ya 3 pi over 3 jumlisha I sin ya 3 pi over 3. Yeah, so hii itakuwa ni 2 times 3 na 3 wanakufa. Hii ni cos ya pi jumlisha I sin ya pi. Yeah, so z itakuwa ni sawa na nini? Itakuwa sawa na 2 cos ya pi negative 1 sin ya pi ni 0. So hii ni sawa na 2 times negative 1. So is equal to negative 2. So the second answer is negative 2. So you can see negative 2 cube ni negative 8 ambayo ndo swali letu, si ndio? Yeah, now the final one ni for k equals to 2. So this is for k equals to 2. For k equals to 2, z sasa itakuwa ni ile 8 power 1 over 3 ni 2 cos of pi plus 2 pi 2, 2 pi 2 ni 4, 4 pi, I mean 4 pi plus pi 5 pi. Kwa hiyo itakuwa ni cos ya 5 pi over 3 jumlisha I, hii ni sin ya 5 pi over 3, si ndio? Yeah, so itakuwa ni 2 cos ya 5 pi over 3 ni half, wakati sin ya 5 pi over 3 ni negative the square root of 3 over 2. So ingiza 2 ndani, the third root itakuwa ni 1 minus I the square root of 3. So now if z power 3 ni sawa na negative 8, si ndio? Sasa negative 8, then values of z itakuwa ni 1 plus I the square root of 3, ifanye cube hii, or negative 2 or 1 minus I the square root of 3. Yeah. So haya matatu haya ndo majibu. Yes. So hii 5 pi over 3 naipataje? In case mtu hajashika, ile ilikuwa ni pi plus 2 pi k over 3, si ndio? So kwenye k naweka 2, itakuwa ni pi jumlisha 2 pi times 2 over 3, si ndio? Kwa hiyo itakuwa ni pi plus 4 pi over 3. Kwa hiyo itakuwa ni 5 pi over 3. Yeah. So similarly hapa nilikuwa naweka kwenye k naweka 1 ndo napata hii pi, na hapa kwenye k nipata 0 ndo nikapata hii pi over 3. Kama ambavyo hapa kwenye k nimeweka 2 nimepata hii nini 5 pi over 3. Kwa hiyo ndio hivyo. I hope the fact kwamba nafanya kwa kichwa haikupotezi. Yeah, so this was part A. So tukiangalia example yetu now, let's do hii ambayo ina positive. Hii ambayo ina negative hii itafanana tu na hizi ambazo tumetoka kufanya. Kwa hiyo hii hapa ni homework yako. You can provide the answers, itakuwa na majibu manne. You can provide the answers in the comment section, or you can prepare PDF and send me via the email rockymdee@gmail.com, rockymdee@gmail.com, au unitumie via my WhatsApp number which is 0685967259. Yeah. So hii ni z power 4 sasa na 4. Let's do that one. So hii ni z power 4 Ni sawasawa na nini? Na 4. Yeah, so hii itakuwa ni z power 4 ni sawasawa na 4 times 1 plus 0i. Yeah, so ukipower na 1 over 4 both sides, 4 hii ni 1 plus 0i all of it power nini? Power 1 over 4. Kwa z itakuwa sawa na 4 power 1 over 4 na huyu 1 plus 0i power 1 over 4. Now hii 1 plus 0i tuigeuze iwe ni in polar form. Kwa hiyo ni r cos theta jumlisha I sin theta, si ndio hivyo? Yeah. So r ni modulus, utachukua tu ni 1 square plus 0 square under root, which is 1, si ndio? Alafu hii theta ni argument, kwa hiyo tan inverse ya hiyo imaginary part over real part ndo theta, ambayo you can see hapo itakuwa tu ni 0, si ndio? Kwa hiyo hii itakuwa ni sawa na 1 times cos of 0 degrees au 0 radians whatever plus I sin ya nini? Ya 0, hivyo. Yes. So kama ni hivyo basi z ni sawa na 4 power 1 over 4 ambayo sasa tuna the square root of 2 times cos ya 0 jumlisha I sin ya 0 yote power 1 over 4. Now ikiwa ni cos of theta plus I sin of theta power 1 over 4 according to De Moivre au power 1 over m, hii ni sana useme cos ya theta plus 2 pi k over 4 jumlisha I, hii ni sin ya theta plus 2 pi k over 4. Now we are going to use k ni 0, 1, 2 na nini na 3. So tuanze na k sasa na 0. So kwenye k nikiweka 0, 0 plus 0 ni 0, itabaki hivi hivi, si ndio? Kwenye k nikiweka 0, for k equals to 0, the first one itakuwa ni hivyo hivyo tu, the square root of 2. Hii itakuwa cos 0 jumlisha I sin 0. So cos 0 ni 1, kwa hiyo ni the square root of 2. Hii ni 1 plus 0i. Hii ni the square root of 2 times 1, si ndio? Sub 0 haina kitu. Square root of 2. So this is the first answer. The first answer ni the square root of 2. Sasa tuweke for k equals to 1. For k equals to 1 itakuwaje? Itakuwa 2 pi plus 0 ambayo ni 2 pi. Kwa hiyo 2 pi over 4. Na hapa pia 2 pi over 4. Kwa hiyo itakuwa ni for k equals to 1 itakuwa z sawa na the square root of 2 mabano itakuwa ni cos ya 2 pi over 4 jumlisha I, hii ni sin ya 2 pi over 4. So nikigawanya hiyo 2 na 4 inakuwa ni the square root of 2. Hii ni cos of pi over 2 jumlisha I, hii ni sin ya nini? Ya pi over 2. Yeah, so cos ya 90 nao ni 0 wakati sin ya 90 ni 1. So hii z itakuwa ni the square root of 2 mabano, hii ni 0 plus I, si ndio kama hivyo. So 0 plus I ni I, kwa hiyo ni the square root of 2 times I. So the second answer ni I the square root of 2. So ukifanya hii power 4 you get 4. Yeah, by the way I power 4 ni 1 na the square root of 2 power 4 ni 4. So this is the second answer. Now inaofuata ni for k equals to 2. For k equals to 2. Kwa hiyo itakuwa ni z sasa na the square root of 2. We're going to have cos our theta ni 0 jumlisha 2 pi times 2 over 4 and then plus I, hii ni sin, hii ni 0 jumlisha 2 pi times 2 over 4. Yeah, kama hivyo. So hii itakuwa 4 pi over 4 ni pi. So z ni the square root of 2. Hii hapa ni cos ya pi jumlisha I sin ya nini? Ya pi. So hii itakuwa ni square root of 2. Cos ya pi ni negative 1, sin ya pi ni 0, kwa hiyo 0i. So hii ni the square root of 2 times negative 1.
So the final answer, au niseme our third root itakuwa ni negative the square root of what? Of 2. Yeah. So final one now is for k equals to 3, eh? So z now itakuwa ni the square root of 2 times cos ya hapa kwenye pi niweke 3, eh? Si ndio? 3 times 2 ni 6. 6 pi over 4, eh? Jumlisha I sin ya 6 pi over 4. So hii ni sawa na mtu aseme the square root of 2, hii itakuwa ni cos ya 3 pi over 2 jumlisha I, hii ni sin ya 3 pi over 2. Now cos ya 3 pi over 2, 3 pi over 2 by the way ni 90 zidisha kwa 3, 270. Okay, cos ya 3 pi over 2, tumia calculator yako tu, ni 0, eh? Alafu sin ya 3 pi over 2 ni negative 1. So jibu letu itakuwa ni z sasa na the square root of 2, so hii ni 0 plus negative 1i, negative I. Yeah, so hii itakuwa ni the square root of 2 times negative I. So our z4 now itakuwa ni negative I the square root of 2. So manake if z power 4 ni sawa na 4, basi the value of z itakuwa ni either the square root of 2, ukichukua hii power 4 utapata 4, or the square root of 2i, ukichukua hii power 4 utapata 4, or negative the square root of 2, ukichukua hii power 4 utapata 4, or negative the square root of 2i. Yeah. So hivyo ndivyo tunavyosolve haya maswali ya roots kwa kutumia De Moivre's theorem. Let me say see you in the next tutorial.